Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mtazamaji, mambo vipi? Naamini kabisa uko vizuri kupitia hapa hapa Siri za Bongo. Basi nataka nikujuze au nikuletee vitu vya ajabu ambavyo vimetokea hapo katika birthday party ambayo alikuwa ameiandaa Diamond Platnumz, msanii kutokea Tanzania, aliyoiandaa iliyofanyika pale Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lakini kuna vitu ambavyo vimetokea ni vya ajabu, inawezekana hujaviona au umeviona hujavielewa. Basi ni vitu vya ajabu na kuletea mambo makuu matano ambayo hutaamini macho yako kabisa kwamba ni nini kilichotokea. Kwanza nianze kwa kusema kwamba shughuli nzima ambayo alikuwa ameiandaa kiukweli ilikuwa ni ya gharama kubwa, imetumika pesa mingi sana, kwa sababu ukiangalia maandalizi, mapokezi kwanza, ukiangalia sehemu za kupigia picha kulikuwa kumetengenezwa vizuri, lakini pia ukitazama jinsi viti au meza zilivyopangiliwa na hasa kabisa kwenye upande wa msosi mtazamaji, lakini pia bila kusahau na vinywaji, ilikuwa imeandaliwa katika maadhi fulani hivi ya kiheshima, naweza nikasema ya kibabe, kwa sababu ilikuwa ni shughuli kubwa sana ambayo amekuwa ameiandaa Diamond, kwa sababu hajawahi kuifanya toka ameanza kupata umaarufu mkubwa sana akiwa na mama yake. Basi hivyo ndivyo alivyoweza kuiandaa. Cha kwanza kabisa kitu ambacho inawezekana ni umekiona au hujakielewa ni kuhusiana na alama za Freemason jinsi zilivyotawala katika huo ukumbi. Bila wewe kutazama au kuelewa huwezi kuelewa. Basi nataka nikujuze kwamba ukiangalia vizuri hizo alama zilivyotengenezwa au mapambo yalivyotumika. Kwanza nikurudishe, angalia hapo chini, sehemu ya jukwaa chini kabisa hapo katikati, kuna alama fulani hivi za kipiramidi zipo hapo mtazamaji, unaweza kuziona zimepambwa katika alama fulani za gold lakini na rangi nyeusi. Hizo zote hizo zinatumika na hawa jamaa Illuminati au Freemason kwa sababu ndicho wanachokitumia. Wanaamini sana katika pembe tatu, lakini pia katika hizo piramidi ndiyo wanayoitumia sana, kwamba wanaitawala dunia katika kila pembe na kila kona. Basi tazama kwenye huko nyuma jinsi walivyokuwa wanapiga picha, sema wanapiga picha kulivyokaa hizo alama, kumekuwa na alama za piramidi, lakini pembe tatu zipo nyingi sana. Mbali na hizo nani, kuna alama za jicho zipo hapo mtazamaji, kuna hivyo vialama vidogo vidogo huwezi kuvielewa vizuri, lakini mpaka ueleweshwe. Angalia vizuri hizo picha na unaweza ukaelewa nini ambacho ninakiongelea mahali hapa. Lakini kitu kingine ambacho ni cha ajabu kimetokea eneo hilo hilo la birthday party ya msanii Diamond Platnumz kwa ajili ya mama yake. Nataka nikuonyeshe kitu kingine ambacho ni cha ajabu pia, inawezekana ulikuwa haujakiona. Shilole alikuja na mume wake Uchebe, lakini sasa cha ajabu alipofika katika sehemu ya walinzi au mapokezi, walinzi waliweza kumchania koti mume wake Shilole au Uchebe alichaniwa koti. Tazama vizuri jinsi ilivyokuwa na unaweza ukaelewa ni nini. Watu wengine wanahoji iweje Uchebe achaniwe koti, au kwa sababu sio mtu maarufu, au kwa sababu sio mtu sio msanii, au kwa sababu labda wengine wanasema kwa sababu hana hela. Hayo pia ni maneno ambayo aliweza kuyatoa Shilole mbele ya watu kwamba mimi niko hapa, kwa nini achaniwe koti yeye na watu wengine wasichaniwe? Kwa sababu wameingia watu wengi sana hapo, kuna wasanii, kuna watu wengine waalikwa kama vile alivyoalikwa yeye mwenyewe Shilole pamoja na mume wake Uchebe aliweza kualikwa mahali pale. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba amechaniwa koti na walinzi au mabodyguard waliopo hapo nje, waliopo nje, waliokuwa nje kwa ajili ya kupokea wageni wanaoingia. Ni kitu ambacho kimetokea ni cha ajabu, na ndio maana hata Shilole aliweza kupaniki na akatoa fujo, akafanya vurugu eneo hilo, kiasi kwamba mwenyewe akupenda kabisa, alijisikia vibaya kwa hilo tukio lililotokea. Basi mimi binafsi kiukweli, wengine wanamsema Shilole kwamba labda Shilole ni mtu wa fujo, ni mtu Mswahili, ameenda kufanya fujo mbele ya kwenye sherehe ya Mama Dangote, kitu ambacho si sahihi. Kiukweli huwezi ukasema kwamba ameenda kufanya fujo wakati fujo anaianzisha au aliyeianzisha fujo anaachwa kimya au anaachwa asizungumziwe lolote. Basi mtazamaji, ni vitu kidogo ambavyo ni vya ajabu. Hilo ni tukio la pili la ajabu lililotokea katika hiyo birthday party ya Mama Dangote pamoja na mkwe wake Tanasha Donna ambaye alikuwepo katika hiyo shughuli aliyoiandaa Diamond Platnumz kwa ajili ya mama yake pamoja na mpenzi wake Tanasha. Lakini tukio lingine la pili, la tatu ambalo pia yawezekana limekuwa la ajabu na ni tukio ambalo limekuwa la ajabu kulingana na jinsi msanii Diamond alivyokuwa ameandaa. Ikumbuke tu kwamba msanii Diamond alisema kwamba hiyo sherehe au hiyo party unatakiwa uvae suti ya heshima, uvae nguo ya gold, ya suti. Kama sio ya gold basi vaa suti nyeusi, kama sio nyeusi vaa suti nyeupe, kama sio basi changanya rangi zote hizo tatu ziweze kutokea na wewe upendeze udamshi kutokana na jinsi utakavyoweza kujidamshisha mwenyewe. Basi cha ajabu kilichokuja kutokea ni kuhusiana na huyu Lemotus. Lemotus alivaa shati ambalo si suti, hakuvaa suti kabisa, lakini wenzake ambao alipiga nao picha waliweza kudamshi kwa suti, kitu ambacho kimeleta utata mbele ya watu wengine wakihoji kwamba wewe mzee hauna suti kabisa kwenye kabati lako, au uliamua tu kufanya makusudi ili tu uvuruge hiyo sherehe ya watu. Lakini cha ajabu ni kwamba mbele ya hiyo ya watu hao aliweza kuruhusiwa kuingia ndani. Kwa nini hakuzuiliwa mlangoni? Kwa sababu huyu naye ni mwalikwa, kwa sababu ni mwalikwa basi inatakiwa avae adamshi, apige suti, kama sio suti yenye rangi nyeusi au nyeupe basi avae yenye gold, kitu ambacho wengine waliweza kuhoji kwa nini huyu kaachiwa aweze kuendelea na vitu kama aingie ndani ya ukumbi bila kuzuiliwa na walinzi wa eneo hilo. Kwa hiyo mtazamaji, hivyo ni vitu ambavyo viliweza kutokea katika hiyo sehemu. Ni tukio la ajabu pia kwa sababu lilitangazwa kabisa kwamba unatakiwa uvae nguo gani, lakini huyu jamaa alikaidi akavaa tofauti na jinsi ilivyokuwa na jinsi ilivyokuwa imeandaliwa au imepangwa na mwenye sherehe au mwenye hiyo party ambayo alikuwa ameiandaa. Basi mtazamaji, ni tukio hilo la tatu la ajabu katika hiyo sherehe, na kuna kitu kingine ambacho pia inawezekana wewe haujakiona vizuri, lakini mimi nimekiona. Nataka nikujuze kwamba ukiangalia vizuri Tanasha alitena nahisi kabisa alitegemea kuvalishwa pete katika hii siku ya leo, lakini cha ajabu imekuwa tofauti na jinsi alivyokuwa ametarajia au ametarajia ili iwe au itakavyokuwa. Tanasha siku ya leo na uhakika alitegemea kuvalishwa pete, lakini hajavalishwa pete, kitu ambacho ni tukio ambalo limekuwa la kitofauti na ni la ajabu kwanza, kwa sababu kila mmoja alikuwa anahisi au anafikiria au anategemea kwamba Tanasha leo lazima avalishwe pete na lazima atakaa ndani. Ina maana akivalishwa pete ni tayari inaingia kwenye swala la ndoa, lakini imekuwa tofauti katika hivyo. Mtazamaji, imekuwa gumzo pia kwenye social media kwa sababu imekuwa tofauti na matarajio ya watu. Basi nahisi kabisa hata ukiangalia baadhi ya clip za mwishoni za Tanasha akiwa na Diamond pale alipokuwa amepiga goti akimwangalia akimshika tumboni, lakini anainuka, yawezekana tegemea kwamba hapa sasa anavalishwa pete au anakuwa proposed, lakini kitu ambacho kimekuwa tofauti kwake, akapiga goti Diamond, lakini kambusubusu tu tumbo lake, yani akimbusu tu huyo mtoto aliyoko ndani, baadaye akainuka. Ukiangalia sura Tanasha imekuwa disappointed kwa sababu alitegemea kitu fulani na imekuwa tofauti, mtazamaji. Kwa hiyo si mbaya kwa sababu badala ya kupewa pete, kuvalishwa pete, amepewa gari ndinga nzuri kabisa ambayo ni zawadi kutoka kwake Diamond. Kwa hiyo ni tukio kidogo ambalo ni la ajabu, naweza nikasema hivyo kwa sababu alitegemea tofauti, imekuwa tofauti. Badala ya kuvalishwa pete anavalishwa, anapewa gari au anapewa funguo akaliendeshe. Nafikiri nikasema kwa ajili ya kwenda kliniki ili asihangaike pamoja na mtoto wake atakapokuwa anampeleka huko hospitali na vitu vingine vya namna hiyo. Ni tukio la nne la ajabu ambalo limetokea hapo Mlimani City. Lakini kitu kingine cha mwisho ambacho hatukutegemea wengi na lakini pia kimefanyika ni kuwa baba mzazi wa Diamond Platnumz ametokea katika hiyo shughuli au hiyo party ambayo alikuwa ameandaa mwanae kwa ajili ya mama yake pamoja na mpenzi wake Tanasha. Lakini sasa ukiangalia vizuri mama yake Diamond Platnumz yuko na mume wake mahali pale ambaye ni Shamte. Shamte alikuwepo na ndiye alikuwa akimtuza vizuri, akimtuza zawadi za pesa, tena si pesa tu za kawaida za hapa Bongo, ni dolari za Kimarekani ambazo alikuwa anamzawadia mume wake. Sasa issue ni kwamba babake mzazi Diamond alikuwepo hilo eneo, na yeye pia alitokea, kitu ambacho hatukutegemea, hatukutarajia kwamba anaweza akaonekana hilo eneo kwa ajili ya shughuli hiyo, lakini sasa ameweza kuonekana. Kwa hiyo imekuwa kitu ambacho ni kikubwa na ni cha ajabu pia, Kitakavyokuwa, lakini kimetokea, ameonekana hilo eneo. Basi mtazamaji, imekuwa ni shughuli fulani hivi, kiukweli ni nzuri, lakini hivi ni vitu ambavyo wezekana wewe ulikuwa hauvijui. Kwa hiyo nimekusogezea haya mambo matano ili uweze kuyajua na wewe uweze kuyangalia na kuyatazama kwa undani zaidi, ukaelewa nini ambacho kimezungumziwa au nini ambacho kimetokea mahali pale, inawezekana ulikuwa haujavipata vizuri. Kwa hiyo nimekuletea mambo makuu matano ambayo yametokea hapo. Cha kwanza, kuna alama nyingi sana katika hiyo party za Freemason. Kwanza, mavazi ambayo amekuwa ameandaa Diamond kwamba lazima ivaliwe nguo nyeusi au nguo nyeupe au ya gold. Hizi rangi zote zinatumiwa na hawa jamaa Illuminati, na au kama sio hao Illuminati basi unaweza kusema Freemason ndizo rangi zao kuu wanazozitumia, na yeye Diamond amezitumia kwenye hiyo party. Lakini pia kitu kingine cha pili ni kuhusiana na Lemutuzi kuvaa nguo ambazo hazikutarajiwa katika hiyo shughuli. Amevaa mavazi ambayo sio yenyewe halali. Diamond alisema ivaliwe suti, lakini akavaa shati lake tu kalitupia, kitu ambacho kimekuwa tofauti. Lakini pia ugomvi alioanzisha Shilole baada ya mume wake Uchebe kuchaniwa suti na walinzi wa hapo eneo hilo. Lakini pia Tanasha kutegemea pete, lakini anapewa gari, kitu ambacho kimekuwa cha ajabu pia. Pia hata baba yake Diamond kuonekana hilo eneo la tukio, kitu ambacho hatukitegemea, lakini kimeonekana na kimefanyika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inawezekana ulikuwa hujavijua, basi nimekusogezea ili uweze kuvijua kwa karibu zaidi mtazamaji. Basi kama una lolote umekeleka, umefurahishwa, basi toa maoni yako hapo kwenye ukurasa wa comment basi ili tuende sawa. Ulikuwa na mimi Msadati, na pia nikuage kwa kusema usisahau kusubscribe, pia tazama na video zingine ambazo zimekuwa huko nyuma. Asante, bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.